Okay, live on live hapa tumetoka kuwa na mkutano na waandishi habari ambao umeandaliwa na John Kavishe akiwa pamoja na Tai Nation. Mtumishi wa Mungu John Kavishe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Hongera sana kwa project ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 18 ya mwezi wa 8. Hongera na maandalizi.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Yes. Umesema kwamba kupatikana kwa tiketi kutakuwa ni njia ya mtandao peke yake, lakini pia tiketi zitapatikana kwenye vituo ambavyo mmevitaja. Nataka utoe emphasis, kuna watu ambao watakuja na watoto wao siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni Jumapili, watu wametoka kanisani na wanatamani kuja, watoto hawawezi kuacha wenyewe peke yao. Nataka utoe emphasis, utaratibu ukoje kwa accommodate watoto?
Mazingira ya ibada kwanza ile ni ibada cha kwanza, kwa hiyo ni sehemu sahihi kuwepo kama familia. Lakini cha pili, Mungu ametupa neema na tutatumia ukumbi wa Mlimani City. Mlimani City ni sehemu safe kwa watoto, ni sehemu safe kwa mtu yoyote.
Yeah, very.
Security iko ya hali ya juu, logistic zote za kwa habari ya ukumbi ziko sawa. Lakini hata mpangilio wa namna tumepanga namna ya kukaa na vitu vingine ni mazingira sahihi kwa familia. Ni kama ambavyo wanaenda ibadani, kanisani, na usalama wote ulioko kanisani na logistics zilizoko kanisani ndivyo itakavyokuwa pale ukumbini wakati tunafanya live recording. Yeah.
Yes, John, umekuwa na mashabiki au watu ambao wanafuatilia huduma yako sio Tanzania tu, lakini tukizungumzia Afrika Mashariki, Kenya imekuwa ni moja kati ya taifa ambalo watu wanakufuatilia. Unao watu ambao wanafuatilia huduma yako kwenye mitandao ya kijamii na wengine wamekuwa wakitumia nyimbo zao kwenye ibada na wamekuwa wakirepost kwenye Instagram na kutag wewe pia. Wewe kama mtumishi wa Mungu, nataka uzungumze hichi kitu. Kenya wiki kadhaa zilizopita wamekuwa kwenye maandamano ambayo yanasababishwa na vuguvugu la kisiasa. Wewe kama mtumishi wa Mungu, nafasi ambayo unayo, una kipi cha kuzungumzia juu ya hili vuguvugu la siasa na maandamano na kila kitu ambacho kinaendelea Kenya hivi sasa?
Ukisoma kitabu Biblia, kitabu cha Isaya sura ya 19 na 20, utagundua pale Egypt inatajwa kwenye Biblia kwa maana ya Misri, na Kush inatajwa, na mataifa ya Uarabuni yanatajwa. Kile ambacho kinatokea katika nyakati hizi ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, na mambo yote yanayoendelea yameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo sio kitu kipya. Kama ni mtu ambaye unasoma maandiko unagundua kinachoendelea ni kitu gani. Lakini hii tukumbushe kwamba sisi ni wanadamu na hatudumu hapa, na pamoja na hayo tujibidishe katika kumwomba Mungu. Amani haitafutwi tu kwa maridhiano ya mazungumzo ya kawaida. Kwenye maridhiano ya mazungumzo ya kawaida, there must be an extra power that can convince a heart of a person kuwa na amani na mwingine, na amani inapatikana kwa Mungu. Hebu tuwe watu wa ibada, tuwe watu wa kumwadhimisha Mungu, tuwe watu wa kumwabudu Mungu, ili tuweze sasa kudumisha amani, upendo na mshikamano. Na hayo ni mazao. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema. Maana yake ili uwe na hiyo zao la ndani, lazima tuwe watu wa kumwabudu Mungu. Tukimtanguliza Mungu mbele kwenye mambo yetu, tutafanikiwa.
Yes, kwa hiyo nini ambacho ungependa kuambia vijana wa Kenya na wanasiasa wa Kenya moja?
Unajua kwa bahati nzuri au nzuri zaidi, Tanzania hatujawahi ku experience kitu cha namna hiyo kwa muda mrefu. Toka mimi nimekuwa sasa na utashi na kijana na nimesoma historia, hatujawahi ku experience kitu cha namna hiyo, tofauti na zilizo vita zilizotokea huko na mambo ya civil war na vitu kama hivyo. Mimi nachoweza kukisema, Kenya mimi naiombea. Kenya ni ndugu zetu Tanzania. I'm praying for Kenya. I'm praying for the government of Kenya. I am praying for the leadership structure ya Kenya. I am praying for the parliament ya Kenya. I am praying for everything about Kenya. Mungu aiachilie amani juu ya Kenya, lakini ni sawa kisiasa, ni sawa watu kudai haki zao, ni sawa wananchi pale ambapo wanaona vitu haviendi sawa, ni sawa kutafuta njia, lakini tunapotafuta njia Za kufanya mambo both part, kwenye pati zote mbili, kwa serikali na kwa wananchi. Hebu tuangalie ile namna ambayo haitaleta madhara ya moja kwa moja tukaharibu kizazi chetu kwa maana ya watoto Mungu aliotupa, tukaharibu mifumo, tukamwaga damu, tukasababisha madhara yasiyo na sababu. Kwa hiyo kumwaga damu sio mapenzi ya Mungu.
Yeah, sure.
Mara zote tunapopitia kwenye negotiation ya jambo lolote, tutafute namna sahihi ya kufanya. Kwa serikali ya Kenya na kwa wananchi wa Kenya vijana, we look for a better way. Na ili sasa kwa serikali wao ni watu ambao wanawaza wananchi, ili wananchi wasitafute njia mbadala ambao sio sahihi, na wananchi pia wawaze amani ya nchi yao ili wasifanye serikali itumie nguvu isiyo sahihi.
Huko Tanzania ukipata nafasi ya kuonana na waziri yeyote katika wizara yoyote, ni ungependa kuonana na waziri yupi na je, kipi ambacho ungemwambia?
Ningependa kuonana na waziri wa sanaa, utamaduni, sanaa na michezo. Na ningependa kumwambia hebu sasa waitazame gospel industry kwa namna nyingine. Nayo hii ni sekta ambayo ina manufaa. Hii ni sekta ambayo inaweza ikasababisha ajira kwa vijana wengi.
Yeah, for sure.
Na hii ni sekta ambayo inaweza ikatumika kuondoa immorality kwenye jamii, kwa sababu kwenye tasnia ya gospel ndio sehemu pekee watu wanahubiri matendo mema, wanahubiri habari njema na wanahubiri watu kwa watu wa ibada. Kwa hiyo hebu mimi nikipata nafasi nitamwambia haya kwamba sasa hebu itazame hii sekta kwa namna ya tofauti, tengeneza opportunity zaidi, tafuta namna ya kusukuma na vitu kama hivyo, lakini nitawaambia watujengee arena. Hilo ni jambo lingine. Sasa Tanzania hatuna sehemu ambayo tunaweza tukakusanya idadi ya watu wakubwa, na tayari Mungu ashatubariki. Kuna wasanii ambao wana uwezo wa kukusanya idadi kubwa ya watu, lakini hatuna kumbi ambazo zinaweza zika accommodate. Kwa hivyo ni vitu vichache viwili vya haraka naweza nikamwambia tuwe na huo muono, kwa sababu tasnia ya sanaa nayo ni sehemu ambayo inaleta ajira. Kama inaleta ajira, inasababisha watu wasiwe jobless, inasababisha watu wasiende kufanya matukio mabaya. Kama ni sehemu hiyo tuitazame kwa namna ambavyo inaweza ikaleta manufaa. Kwa tuwekeze, serikali iwekeze, nitamwambia waziri hapo afanye vitu fulani fulani, iwekeze policy zetu, tubadilishe policy zetu ili wasanii wafaidike. Kidogo Kenya wametutangulia kwenye policy zao za masuala ya mauzo ya nyimbo kwenye digital stores na vitu kama hivyo, lakini kuisaidia teknolojia sasa pia itembee. Unajua teknolojia, ukiongelea Tanzania teknolojia unachambua mikoa Mwanza, Dar es Salaam, ile mikoa ambayo tunasema imeshaendelea. Tuisaidie nchi yetu, tusiogope teknolojia kwamba inaweza ikaharibu mfumo, ila tuitumie teknolojia kuleta manufaa.
Mungu akubariki sana.
Thank you so much.
Amina, asante.
Nimehubiri. Yes.